Mwamba Pacome Zouzoua ambaye anajitambulisha kwa pasi zake za maelekezo, gari limewaka kutokana na kasi yake kuwa kubwa katika mechi za hivi karibuni. Nyota huyo alifunga mzunguko wa kwanza ndani ya ligi kuu bara akiwa kafunga jumla ya mabao 5 na pasi 3 za mabao, na mzunguko wa pili ameanza kwa kufunga bao 1 kwenye mchezo dhidi ya KMC na kumfanya afikishe jumla ya mabao 6 ndani ya ligi kuu bara. Pacome ni chaguo la kwanza chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi katika upande wa viungo, huku akiwa ni mmoja wa viungo wenye spidi na maamuzi ya haraka katika kutoa pasi na mguu wake wenye nguvu zaidi ukiwa ni ule wa kulia. Pasi zake chonganishi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons zilileta bao moja ambalo lilifungwa na Clement Mzize ambaye ndani ya ligi kuu bara akafunga jumla ya mabao 2, na pia katika ligi ya mabingwa Afrika Pacome ni baba lao akiwa amewatungua Al Ahly bao 1, Medeama mabao 2, ilikuwa nje ndani, hivyo ana mabao 3 ndani ya ligi ya mabingwa akiwa ni namba 1 katika utupiaji ndani ya kikosi cha Yanga. Mwamba huyo ameweka wazi kuwa furaha yake ni kutimiza majukumu ndani ya Yanga na anaamini wataendelea kufanya vizuri kila wakati pale ambapo wanapata nafasi. Yanga kwa sasa ipo kwenye maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Waarabu wa Algeria CR Belouizdad, ambapo Pacome anatarajiwa kuwa na majukumu mengine ndani ya kikosi cha Yanga. Majukumu hayo ni kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi kwenye mchezo huo kwa kufunga mabao mengi ili kuongeza uwezo wa kuweza kutimiza malengo yao ya kutinga hatua ya robo fainali, kwa kuwa wana pointi sawa 5 na zile ambazo wapo nazo CR Belouizdad. Naitwa Lunyamadi Somliuka, a boy from Njombe place to be.